Msodakta mtazamaji, karibu tena, tuendelee na Shajara siku hii ya leo ambapo tumefika mahali ambapo mwanadada hapa amesema kwamba watu wana judge sana.
Yeah. Unakutanga wakati unakutana mtu biko barabara amevaa mini skirt, amelewa, unaanza kusema sasa huyu anamuita malaya.
Naam.
Na hiyo jina ukitumia malaya, haujasikiza huyu mtu shida yake ni nini. And I remember those days tukiwa kwa club, kulikuja mabwana hata za wenyewe, they are married. And wakikuja kwa club, kwa nyumba hawana amani. So the time watakuja kwa club, because ule msichana anajua mwingine aliniumiza, so utapata mwingine ako pale ni job, so atasaviwa vizuri huko. Lakini mwenye anajua nilidhulumiwa, na yeye anagojea mtu wa kudhulumu, kwa sababu kitu ya kwanza alikosa mtu wa kukaa karibu na yeye amwambie kenye anapitia, because mawaidha nilienda kuomba kwa watu, niliomba kwa mtu wrong. Maana angekuwa ni mtu mzima, kama ningetafuta mama ambaye amekomaa kwa umri, angeniongelesha kuhusu ndoa ni nini, kaa msichana mzuri, kaa na tabia mzuri, maana kama mume ameenda atawairudi siku moja ama utapata mume mwingine.
Angekwambia utulie. Aha.
But nilitafuta mawaidha for the wrong person. So shida iko hapa hivyo, wakati unapitia changamoto, tafuta the right person kushare na yeye story yenye unapitia. Na ndio nimeona siku hizi tumeona kuna cases mingi because haujajua mtu ako na depression, na tunaona watu wanajiua, watu wameuana kwa sababu ya nini? Hajapata mtu angalau wa kufungulia moyo wake. So ukiona mtu ambaye anapitia kitu kama hiyo, kaa chini na yeye, hata kama ni kwa barabara umemuona, unaweza kuwa hata huna hiyo pesa. Sometimes mtu hatahitaji pesa, anahitaji attention.
Asikizwe tu.
Asikizwe tu, mpatie tu masikio umsikize. So nimejua watu wengi shida inawachangia kwa sababu walikosa watu wa kushare nao. So mimi nikaendelea hivyo miaka 7.
Miaka 7. Na miaka 7 bado uko ndani ya ndoa.
Hiyo siku after huyu mwanaume ameshaniacha, nimeamua saa kuachana na yeye. Nikakubali kumwachia yule mwanamke. Remember nilikuwa natoka town, nikikutana na gari yake pale Abasa na anabeba asubuhi shamba na Mugonda. Mimi nikupiga gari na mawe. Kuna siku hata alikuwa ananibeba kwa Nissan peke yangu. Juu clients gari itakaa na amani. Namwambia uliniacha ukachukua sugar mami. So hiyo taki hiyo scandal kwa gari. So afadhali tu anipeleke niambie si nimekufikisha. Wewe shuka tu uende home. Shika hii 500 ndio ya mtoto maziwa, but hajawahi kubali tuishi pamoja kama mke na mume, alinikataa ile tu kabisa. So nikajua mahali pazuri pa kukimbilia ni kwa street, kwa sababu nikaona hiyo ndio maisha mzuri nitataka. So nikakaa kwa street, tunakaa huku, tunaenda Mombasa, tunaenda hiyo left ya prostitution, yani maisha iko tu hivyo. Mamangu ikafika mahali akajua kenye ninafanya. Hii tabia kufungia mtoto, mamangu akachukua mtoto na akaniambia kwangu usiwahi leta hata sukari, kwangu hata tissue, hata tissue peg usiwahi nunua kwangu.
Sitaki pesa yako.
Sitaki pesa yako because nimejua kenye unafanya na sitaki pesa za laana. Unaenda unauza mwili wako na hujakosa, hata kama utakula sukuma utakufa. So mimi nataka mtoto wangu aonekane ni mtoto smart, mtoto wangu avae vizuri, sitaki mamangu kumletea burden. Mungu ananiambia nimekwambia unaniletea burden. I remember I have my sister mkubwa wetu aliishi akiambiwa na watu, alikuwa ananiongelesha, naenda kwake walikuwa wanajua tu ninakuja, juu watasikia tu nikipiga kelele huko mbali, nikitukana watu. Hata sasa hivi naambia nilikuwa niliokoka, nika reform, ndio naambianga watu, "Oi madhe nisamee kama nilikutukana," because kwa mama wengi sana nimeomba msamaha huko kwetu Kariobangi.
Ulienda ukaomba msamaha.
Maisha ikaendelea tu hivyo. Nashikwa City Hall, Kamkunji, naachiliwa na nikacope na ile life kabisa. Na nikakubali sasa hii ndio maisha nitakaa.
Ukiwa katika hiyo shughuli miaka 7, ulikuwa unakutana na watu wa aina gani?
Watu aina mingi sana, watu aina mingi. Unapatana na mwingine hata anataka kukutoa sadaka. Watu husema ati hizo siku kuomba shetani ilikuwa, si sasa imeanza. Mtu anakuambia nitakaa hapa nikuje. Unaachwa na mtu hata hujaifika, umeenda kama hizi nyumba kubwa kubwa, sita mention mahali popote. Unakaa na mtu anapanda huko juu anakuambia nimekuja, I want sacrifice, because kuna wasichana wengi walipotea kwa street until today. Mimi nilitoka kwa Koinange Street kama hatujawahi waona. Wengine hata hatujaiona mili yao kwenye walienda hatujui. Tu unapata kulikuwa bado na changamoto. Mwingine unapata amekubeba, ameenda amekutupa. Mimi nishajipata hata Karura Forest. Nilikunywa, unajua sasa umevuta bangi, alafu umevuta bangi yenye imechanganyika na petroli, so uko hairi. Alafu umeongezea pombe. So kuna siku nilipata Karura Forest. Naamka najikuta kwani niko wapi? Nasikia baridi, ile baridi ya asubuhi asubuhi nasikia ai, kwani blanketi ya leo imebadilika. Kuamka naona forest.
Tuni.
Ni kutoka huko nikitafuta na ukutana na Masai huko Ngong, wanaona kama mimi ni ghost because niko na mini, niko na ma makeup, manywele zingine tulikuwa tunashuka crazy crazy.
Mbio.
Masai atanigojea. I remember kulipita tu mama tu nimesimama kwa barabara, niko confused, sina bag, sina simu, sina pesa.
Lakini uko na nguo.
Lakini niko na mini skirt imefika hapo. Nimesimama tu kwa barabara. Mama tu alikuwa anapita. Mama akapitisha na gari yake, akasema nimepitaje huyu msichana? Huyu msichana ni kama ule wangu. Akarudisha gari reverse. Madam nafai, akamwambia mimi nilikuwa job. Customer akanitupa job sasa napea mama story, akaniambia ingia hapa nikupe lift. Huyu mama akafika town, akanibaia leso, akaniambia jifunge leso, akanibaia slippers. Enda mtu aoneshanangi uchi hivi. Fanya usiku, mchana kaa hivi. Nikamwambia ni vile huyu mtu amepotea na nguo zangu. So akaniambia ni sawa, akaniambia acha nikwambie msichana wangu, hii maisha unafanya si mzuri. Badilika. Niko zile za mam, kuna mtu aliniacha, sasa unaniambia it is too late, ungekuja mapema because sikuwa ilifika mahali nikakuwa na denial ati ya kwamba mimi naweza wachwa. Kuachwa ilikuwa ngumu sana kwangu kuachwa. So msichana mrembo anafiga hii height uachwe, na nikatoka moja, so hiyo denial ikaniingia.
Mke ni mrembo.
So nilishingi tu ile maisha, mama ananiongelesha, familia inaniongelesha, community. Sasa tuingia kwa community. Ukionekana na mimi unaambiwa unatembea na huyo, huyo atapelekwa Koinange. So mpaka community imekubandika jina. But hii community haijakaa chini jue huyu mtoto wa so and so tutamfanya aje? Huyu mtoto wa so and so tutamfanya. Sasa ukionekana mtoto wa mama nakwambia mtoto wa nani? Wangu. Umuoneshe umalaya. Ah, si wangu. Lakini ajui wewe unasema kuhusu umalaya, but hujataka kujua mtoto wa mama so and so nini anakunywa pombe hivyo, nini anavaa hizo miniskirt hivyo. Ungemuita ukae chini na yeye angalau kaa na kikao na yeye. Kitu moja nimejua watu wenye wanapitia changamoto hata wataki pesa, anataka hati ya kulalia, angalau mtu atamusikiza. Musema maybe hiyo siku, but sita regret, but musema ningepata mtu hiyo siku, because ningepata mtu hiyo siku anikalishe chini aniongeleshe, maybe singekaa hiyo maisha mingi nilikaa kwa prostitution. Because miaka 7 kwa maisha ya ukahaba si maisha kidogo, unaishia tu kitu moja miaka yako yote. So nikakaa na kuna kuja watu huku kwa street wanatupreachia, wanatuambia wametoka US, wengine wametoka Italy, wanakuja tutakuja kuongelesha mademu kama nyinyi. Mimi nilikuwa kumbuka nilikuwa naenda 68 nahubiriwa, but nawaambia in one condition. Mnihubiria na mnipe sadaka, sawa? Usiharibu time yangu, mimi niko job. Na sincerely speaking, those people walikuwa wananipatia do $150 nisikize word. Wananipatia, naenda kwa hizo choo za navuta sigara, nakuja navuta sigara, naambia don't smoke. Ananiambia but don't worry, just come. Just come the way you are. We love you the way you are. Uko na miniskirt, wewe kuja tu hata kama uko na miniskirt. Nikajua kwani bado kuna watu wenye wanaweza penda mtu venye yako. So nikaanza kupata ile picture ya ala. Kwa hivyo kuna dunia mbili hii dunia. Hawa ni mapastors ambao kuja kupreach Kenya na wanakuja kupreach usiku kuchukua wasichana kwa street na wanatulipa. Ala tungebeba wasichana 10 tungelipwa $100, $100, $100. Ndio watupatie watu council, wanauliza kila mtu kwa nini ulikuja huku? Naambia mimi niliachwa na bwana. Anakuuliza bwana wameisha. Kwambia huyu alikuwa the first love.
Love.
Wa kwanza anakuanga na mapenzi mingi, so haujajua kupenda tena na ujue kuna kuachwa. So mimi niliendelea tu na hiyo life ya Koinange. Sasa ikafika siku moja nikaanza kusikia ni kama naweza badilika. Kwa mtaa, kumbuke siwezi ongeleshwa na mtu Lulu. Familia yangu sasa imepatiwa majina, ile familia ule msichana malaya. Sio mpaka kwa mtaa, mpaka mamangu kwenda vikao vya wamama ni aibu, kwa sababu mtoto wake anajulikana ni kahaba. Dadangu kila mahali akienda washajulikana msichana wao ni kahaba. So jina likaharibika community mzima. So hakuna mtu ataka kuitanishwa na wewe. Hakuna mtu ataka kujua wewe ni wakina nani, kwa sababu jina ukishachoma CV, wanasema kuchoma CV.
Karibu.
Ukishachoma CV hakuna mtu anaweza hata kupata boyfriend wa mtaa ni ngumu. Sema huyu wanaume hawa wote mimi atakubali kuwa bibi, si atakuwa na hepa usiku, hata kuolewa uwezi.
Achana naye.
But nashukuru tu God. Ilifika tu time nimeweka tu simas. Mi turning point yangu si eti nilifika mahali ati mtu akakuja akaniambia change. Nilianza kufeel ndani yangu after hao watu walikuja wakatuongelesha, kumbe unaweza change. Hapo sasa nilikuwa naona nimeletea mamangu sifa mbaya, hata nikichange hii sifa mbaya itawahi ondoka. Shida ilikuwa hiyo. Sikuwa nataka kujikubali, hata kama nitachange niache kwenda hii tao. Mamangu sifa ishaharibika. Sister zangu sifa zishaharibika. Community sifa imea. Kwa hivyo hata ukitembea kila mahali unapointiwa.
Unamuona ule malaya, unamuona ule anaenda kujiuza usiku. So majina unapatiwa majina, nilibandikwa majina kama 100 kwa mtaa. But ikanivunja moyo sana. So mi kwetu mtaa huko unaniona mchana. Mchana mnisengenye. Nilikuwa natoka usiku na ninarudi usiku. So mi mchana yangu ilikuwa ni kulala. Kulikuwa mama alikuwa anakuja ananifulia nguo, naoshewa vyombo. Mimi sikuwa nafanya anything. Nilikaa mahali saa maisha yangu yote ni kulewa. Mpaka kwangu kwa nyumba ungekuja kulikuwa kumejaa tu pombe. Kwangu kwa nyumba ukipata napikia, nilikuwa napikia watu.
Na mtoto yuko kwa mama.
Mtoto wako kwa mama sasa, na siangaliangi mtoto. So nimeona siku moja tu kama nimekaa Simas na kunywa tu hapo nimekaa. Kuliingia tu mtu. Akaniambia nimetumwa kwako. And I was like, na nani? Because tulijua is it the big big hotel, unakuja mtu anatuma anataki kuonekana kwa street, amekuja kuchukua msichana. So angetuma anakuja tafutie msichana ako hivi, ana describe msichana anataka. So nikapata mtu ameingia na suti, nikaangalia hiyo suti nikajua wow, huyu client anakaa ako poa, anaweza fika bei. Little did I know alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Kaniambia nimetumwa kwako. You know God anakutaka. God anataka kukutumia kama servant wake. And I was very aje. Kwani Mungu anatakanga watu waovu? Kwani Mungu anatakanga mtu mwenye asha mess na life? Kwani Mungu angekuja kitambo wakati nilikuwa msichana mdogo?
Hapo hujaanza stori za ujambazi.
Sasa hapo sasa kwa jambazi nitaingia after sasa after na hii after hii marriage. So after that, na I remember hiyo siku nikiwa tu kwa street nilikuwa na date. Kuna guy nilikuwa na date, alikuwa gangster. But hakuwa amenimarry, alikuwa boyfriend. Ni ile tu mnakutana, watu hutumia lugha ya mtaa kuchotana. Mmekutana rege, kumbe boyfriend yako ako huko na ni gangster, anakuchukua mnaenda na ako na wife because alikuwa na familia yake.
Nikakuchota.
So plus huwezi marika, utamarikaje? Na wewe ni mtu uko na biashara zako na yako na zake. So alikuwa anakuja, tuna date, tunachukuana, ananipea do, namwambia lazima unilipe because umenitoa kwa job. Akikuja kama ni F2 ama Mad House, namwambia unajua ni aje, mimi niko job, kama unanilipa tutaenda. So tukaishi na ule guy, but this guy alikuwa anataka animarry kama wife, but sikuwa nataka because alikuwa na family. But ikafika tu mahali siku moja alikuwa anaenda coast, saa zingine ananiambia ni aje tunaenda coast job, unatakaje mama? Ananiambia nibebee hii kitu.
Na alikuwa ameoa.
Sasa alikuwa ameoa. Sasa mimi nilikuwa kampango ka kando. Lakini ile mpango wa kando, kwa sababu jamaa asingeulizwa na mtu mtaani, alikuwa jina kubwa. So hata kama utanichokoza, hata kama niko kwa nitasema family fulani walinitukana, so walikuwa wanawakuta. So najua niko na title mtu wa kunitetea. Mimi nakwambia Lulu Hassan, kwa siku moja nilibebanga bunduki kutoka hapa mpaka Mombasa. Mara yangu ya kwanza nilikuwa namwaga jasho kama maji. Na huyu boyfriend nimebebea bunduki, hatuko naye kwa kiti moja kwa basi ya kwenda Mombasa. Nimembebea yeye ndiye akaibe, but mimi ndo yeye ako kiti ya nyuma, mimi niko kiti ya mbele. Ah, unajua ni aje wewe ni mama ni roho juu. Beba hiyo kitu. Sasa nimebaiwa six pack. Nikisikia kama roho inadunda nachukua moja nafungua, at least bakali ya kustuka ipungue. Tunafika road block naona ni maaskari. Nasema wa? Ananiambia cheki, usijaribu kusema kitu yoyote. Maana ukisema wewe ndio utaenda jela.
Na nakumbuka kitambo kulikuwa na tabia askari anasimamisha na piga saa.
Gari watu wanashuka, wanapigwa search.
Na
Sasa mimi mpaka sitashuka mpaka basi, naambia ushaomba Mungu, ambia Mungu angalau maaskari hii basi yetu isisimamishwe.
Siku ya kwanza kupewa hiyo bunduki, nini ilikujia kwa akili yako?
Kwa mind yangu nilikuwa najua hii kitu ni ya mapolisi, but sikuwa nastuka because nishaamua niko criminal. Nishaamua mtai nitaki.
So ulikuwa unajua huyo jamaa alikuwa ni jambazi.
Nilikuwa najua ni jambazi. Na kwa sababu najua pesa yangu ni haraka, nikosa saidi yangu yeye atanipatia. So nilikuwa na do. So roadblock zilikuwa mingi sana. Na ako kiti ya nyuma, mimi niko kiti ya mbele. So ananitext ananiambia cheki mama, roho juu. Usijaribu kutense, lakini ile natetemeka mpaka mtu tumekaa ananiambia, na kwani madamu una sweat? Namwambia unajua hii basi inaenda mbio sana, lakini si hakuna sija nikufika tu stage gari nasimama.
Joto. Na time hiyo hakuna ma AC by the
Imagine tu by the grace of Mungu, na tu ni the grace of God. Anamwambia basi yetu tumesimamishwa, maskari wanasimama, sema mimi yenyewe tukisimama mimi yenyewe nitaenda tu kama nimempatia, nimwambie mimi hata shika tu because sitaki mimi aibu ama niangushe kwa basi.
shika.
So basi roadblock ya kwanza tukapita, ikatuambia piteni, lakini basi za nyuma tukiangalia zimesimamishwa, tukapita. Roadblock ya pili tukapita, ya tatu tukasimamishwa. So wakati ilisimamishwa, maaskari wakasema kila mtu akae venye yako. He, nikajua mimi leo nitaonekana kwa TV zote za Kenya. Jambazi alishikwa na bunduki kwa basi akipeleka Mombasa. So nikakaa nikaangalia, Nikaanza kuomba, sikuwa najua kuomba. Hiyo siku nilianza kuomba, nikaambia Mungu, naitisha malaika zako wani protect. Mungu sikubali niaibike, mtoto wangu nitaenda jela, bunduki nitafungwa nishangae. Wakakuja wakasema, wakatoa bag tolewa huko juu, so wanatoa bag, lakini mimi bunduki nimeweka hapa hivi kwa trouser na nimevaa jacket, so sijaweka kwa bag.
Oh, ni ndogo.
Bag zikatolewa, akaangalia, hawakupata kitu. Tukapita. Kufika Mombasa, nikaambia mjamaa, hey, mi next time heri mtu aliye nibebe kitu ingine, lakini hii kitu sitawahi beba. Tukaenda Mombasa, wameenda job zao Mombasa, wameenda kuiba. Na siku moja wakaniambia, wewe usikuwa unakula pesa na hujui mahali pesa inatokanga, hata wewe leo utaingia round. Nikamwambia haina shida, nipatieni kitu. Nikapewa bunduki, ilikuwa inaitwa 38 special, kale kalitango mzungu huko. So nikataka kujua this guy ananipenda ama anipendi. Nikapiga risasi. Siku yangu ya kwanza kusikia risasi nilisikia kutoka kwangu mimi kushika trigger na kufinya trigger. Wote walikimbia mpaka mpenzi ananiambia ananipenda kama nyama, sikumuona. So ukiambiwa na mtu unapenda ili urisk maisha yako, my friend, kimbia tu, enda tu na miguu kitambo kitambo. So after hapo nikarudi tena Nairobi, nikawaacha Mombasa, nikakuja Nairobi, nikaendelea tu na life yangu. Nikasema mission nikawaacha huko, nikasema acha mimi nirudi Nairobi na life yangu ya prostitution hii naona kama nitakufa.
Na mission wakafanya.
Karudi Nairobi na nikaendelea na life yangu. So nikamwacha. Hiyo siku bado hata sijaolewa. So after nilifika Nairobi, nikafika Simas, hapo ndio nikaongeleshwa na mtu. Nikasema nafaa kuchange. Nafaa kubadilika. But this guy akaniambia nimetumwa kwako, God anakutaka, you are the role model. Nakumbuka hiyo jina aliniita, that hiyo ndio jina naita ministry yangu. Hiyo akaniambia you are the remnants. Kajiuliza remnants, what's the remnants? Mimi sijawahi jua. Kitu ya kwanza sijaienda church. Nilipelekwa nikiwa mtoto mdogo. Sasa naambianga mtu, kama uko na mtoto mfundishe either ni madrasa ama mfundishe church, Sunday school. Usikae na mtoto kama mnyama ama kama mti. Wewe unaleanga mtoto ukunywe pombe, uamke asubuhi, haujui mtoto anaenda kanisa, haumpeleki kwa nyumba ya Mungu, unakaanga tu kama mti. Unajua mti kunyeshe mjua, kuna wadamuka kama mti, mtu amee tu.
Mea tu.
So hapo nikaamua, mtu akanipreachia, akaniambia Christ ananitaka, na nikasema nita change, bali nikamwambia ambia wa Mungu akinipatia 100K nitaokoka. Kipata 200K nita change.
We.
I remember hiyo si 100K ilikuwa ngumu kwa Mungu. Hiyo the same same night, kesho yake nilikuwa na 160,000. Kulikuja tu angel from nowhere. Ametoka kwao, alikuwa mtu wa safari rally, amekuja Kenya, mzungu. Na alikuwa na a lot of money. So akaniambia nimekuja Kenya ni mara yangu ya kwanza. Nikamwambia Kenya ni kubaya sana, kuna waizi. Lakini ajui ana deal na mwizi. Nikamwambia hizi pesa nipatie nikuwekea because huku Kenya utaibiwa. Kwanza tukiingia Florida utaibiwa pesa yako yote. So nipatie pesa. So akaniambia lakini si hoteli kubwa zina save. Acha nikaweka, ambia weka kidogo na zingine angalau nikubebe. Tukienda kwa club mimi nalipa bill. So tukaenda kwa club nalipa bill, nalipa bill. Kesho yake nilikuwa na 160,000. Nikaenda Mombasa sasa kula raha vizuri because pesa iko. Sikumbuki hata mtoto.
Mkaenda na pesa za mwenyewe.
Mwenyewe nikamwacha raha. Nikajua ukinitafuta Kenya utanitoa wapi na wewe ni mzungu. Na mzungu ni mtu mkweli, anasema niko Kenya 3 days 1 week. Kakula raha Mombasa, akanitafuta kwa club na maaskari, mimi sionekani. Nikiwa coast nikaanza ku experience some voices zinaniongelesha. Nikasema wa ama hizi pesa nilipa za huyu mtu ni za majini. Nasikia majini na Mombasa vile watu wanaamini kuna majini zinaniongelesha. Kaanza kutafuta mtu anaweza niombea ama nipigiwe dua angalau hizi masauti ziondoke. So after that nikakaa coast, nikamwacha nirudi Nairobi because nasikia ni kama naweza kuwa mwenda wazimu, angalau nipelekwe mental hospital niangaliwe. Ni kumbe it's the voice of God inaniambia, why did you run for me? I want to use you. Nataka utransform watu kama wewe. Nataka uende kwa mtaa utafute watu wako na life kama yako, because natafuta mtu naweza aminia hizo soul sioni na niwe nataka.
Ukienda Mombasa umeenda kwa yule jamaa.
Nimeenda life yangu huyo sasa, hata tuli story yake hata niliachananga nayo. Niliachananga na huo mjamaa.
Nini kiliwafanya mkaachana?
Mimi niliona hii maisha sitaweza.
Okay.
But hiyo time sasa atakuja later na atanimarry, by the way later. Atakuja na anioe na nikuwe wife wake tena. So after that nikatoka Mombasa nikakuja Nairobi, nikatafuta church. Nikasema nitaenda church. Mamangu hatajui niko Mombasa, usikia tu mtoto wako ako Mombasa, sijui ako wapi. Sasa mamangu alifika mahali akasema, huyo sasa nimemwachilia kwa mikono ya Mungu. Vile Mungu utataka deal na huo mtoto wangu because amenishinda. Kama alienda jela, haja change. Nimemuongelesha haja change, so nimemwachilia ulimwengu. So nikakaa Nairobi, nikafika hapa kwa kushuka basi za Mombasa, nikasema acha niingie kwa club mahali angalau nikunywe chupa mbili, nirudi nichukue line nitaenda wapi. Kaingia tu mahali inaitwa Karumaino, nikaingia hapo kukunywa mbili. Another gay guy he came to me akaniambia, do you know God want to use you? Do you know you are the role model? Nikajiuliza how?
Nikamwambia kwanza nibuyie bia, cha kuniambia mambo ya huyo Yesu hapa, Yesu ananiambia kuhusu Yesu. Alikuwa wapi nikiachwa na Bwana? Nibuyie bia kwanza, akanibuyia na akaniwacha. But after that nikaenda home, nikakaa chini, nikaanza kujiuliza, kwani naweza kuwa mtu mzuri? Kwani naweza change? I remember one Sunday nikapita mitaani nikiambia watu, Sunday naenda church. People they were like, "Ah, huyu aliiba za mbaya Koinange, amefietu, huyu amechizi. Mpatieni siku ataanza kuokota makaratasi." People they know nimekuwa mwenda wazimu. Alafu sasa kwa street watu walikuwa wanajua na wanatumia hizi ma rituals kwa sababu ya kupata clients wengi, so wakajua huyu rituals zake zimemgeuka, so zinaongea tu kuhusu Yesu, huyu amekuwa mwenda wazimu. Sasa mpelekeni mtu akaombewa amechizi. I remember the first day kukwenda kwa church, tulienda like 20 ladies. Church watu kuniona washindwa, ala, sasa huyu tena ameacha kutega kwa club, amekuja kutunyang'anya.
Wanakuja kwa bwana zetu.
Mpaka mtu akaanza kushikilia bwana yake vizuri, huyu anaweza turusha. Na nimelearn kitu moja, usiogope mtu juu ya appearance yake ama because tabia ya mtu. Kunyang'anywa si utanyang'anywa kwa sababu because mimi nilikuwa innocent na nilinyang'anywa. So ukiona kahaba ati umuogope, wewe ndio umeshindwa kutunza mume wako ndio unyang'anywa, lakini huwezi nyang'anywa hivi hivi. Ukimweka vizuri huwezi tunzwa.
Kabisa.
So nikaingia kwa church, watu wakaogopa, huyu amekaa mkudu. Mimi nauliza saa ngapi wataitana altar call, ni give life yangu kwa Christ niokoke.
Kwa Christ.
Nika change, wako zile za "Ai, mko sure huyu ameokoka?" Mpaka church ukiingia kwa zile za Because kama venye nilikuwa navaa naenda church, nimevaa hipster, nimevaa ragged, nimevaa tumbo cut, nimevaa maushanga hata kwa kiuno, ma makeup, nilikuwa nakaa tu mpaka naogopesha. Kidogo kidogo this man alikuja kwa club wa pili akaniambia, kamwambia ambia Mungu nataka mume. Akaniambia utapata mume lakini utaishi maisha ya uchungu. I was like, ah, nimezoea uchungu mimi. Ndio nikakaa sasa ni huyo mwanamke kuniambia kwenda church. The guy, the gangster, he came akaniambia wacha nikumarry sasa juu nasikia ulichange. The guy akanimarry. Kunimarry hata hatukukaa, akashikwa.
Ilikuwa rahisi hivyo yeye
Eh, ni kukutana tu. Yani nimeangalia life ya ghetto, sio sema tumemarika. Kumarika sio hiyo. Kumarika inafaa mtu akuje kwenyu, wale kama vile sahii watoe mahali ajue wazazi wako.
Atoe mahari.
Kitambo unakaa na mtu. By the way, kuna watu wako kwa ndoa hata 10 years na hata wazazi wajui bwana. 20 years watoto ni wakubwa. Yaani mnaenda ushago mpaka mamako anakuuliza, ah, ni wakina nani? Watu waendangi. Mimi waambia watu kumarika ni mtu ajue kwenye, hata kama hana mahali, angalau heshima ya mzazi ijulikane. So mimi imagine nimemarika tena na this guy. Kidogo kidogo nimepata mimba ya second born. Kidogo kidogo mjamaa ako Kamiti, ameshikwa na bunduki, ameenda Kamiti prison.
We.
Ameshikwa ameenda Kamiti. So nilee mimba.
Na, ukioleka na huyo jamaa ulikuwa umeokoka ama bado?
Sasa nishaenda church nimeokoka. So mimi nataka
Na mbona haikuwa rahisi kwa wewe kumwambia kwamba badili
sasa nimeingia kwa ndoa. Sasa namuongelesha, yeye alikuwa Muislamu by the way. Alikuwa Muislamu na mimi nilikuwa Mkristo.
Okay.
Akaniambia mimi utanilazimisha dini yako. Maana tumependana, mimi nikae kwa mosque na wewe ukae kwa wa Ukristo.
Kila mtu na dini yake.
So sitakuzuilia kwenda church. Sitakuzuilia venye unataka, but na mimi usinizuilie story yangu na kwenda mosque. So alikuwa Muislamu. Na hakuinterfere na dini yangu. So singemchange, alikataa, aliniambia mimi siwezi kuwa Mkristo. Mimi ni mjahidin, so unibadilishi. Na tukakaa hivyo na maisha, hatujawai kosania dini. So mimi naenda church, nakuja namuongelesha, tunaongea, naomba, yani tunaishi ile maisha tu kama wauni. And I remember because tulikuwa tunaogopana hata kama nimeokoka. Hakuna siku hata moja tungeweka bunduki iko na magazine kwa nyumba. Hapana, lazima tungetoa. Tuweke magazine kando.
Make mngefyatulia.
Tunaweza fuatiliana moja na kuna moja anashuku mwingine, so hakuwa naamini nimeokoka kitu ya kwanza. Hata kama namwambia nimeokoka hakuwa naamini nimeokoka. Ananiambia ai, wokovu mgani huyo? Na tutaenda tu na wewe kwa bar because hata ananiambia nipeleke kwa bar, nampeleka, namwambia mimi sikunywangi, na kunywa soda usiku mzima na kunywa soda, maisha inaendelea tu hivyo. So the guy akaenda Kamiti, so nikaa kutoka kwa kina mjamaa nikaenda kwetu, kukaa kwetu nikazaa, mjamaa akakuja akanichukua kwetu tena, nikarudi kwao, tukaanza tena maisha. Lakini later mjamaa hata hakukaa, the guy was shot and dead, na mjamaa akakufa.
Woi.
So maisha tena ikaanza tena, nikajiuliza, wa Mungu, nimeamua kuchange.
Aliuliwa hapa hapa jijini Nairobi.
Aliuliwa jijini kuna Nairobi. Kaambia Mungu,
Hizo news, taarifa zake za yeye kuuawa zilikupata ukiwa wapi?
mimi nilikuwa church by the way that Sunday. Katoka church naenda home. The guy he called me akaniambia, Peter kia Michael unibaie miraa. So mimi singekosa kumbaia mjamaa because yeye mimi ndio nimeokoka, yeye hajaokoka. Uniletee miraa na njugu kia Michael because kia Michael anajulikana ndio miraa ndio mingi. So nikambaia. Kaniambia nisifike kwa nyumba mbele yako. Nikamwambia ni sawa.
Mimi nikamwambia nitaharakisha angalau nifike mapema. So nilifika mbele yake. So mimi nagojea naandaa supper. Kuandaa supper, naona my sister amekam around 6:30. Ananiambia, "Mambo poa." Nikamwambia my sister, "Kwa nini umekam kutembea kwangu usiku?" Ananiambia, "Kwani kwa sister ya mtu kuna ruhusa ya kukuja?" Nikamwambia, "Ah, ni vile umeingia unakaa una tense tense. Kuna shida?" Akaniambia, "Hakuna shida. Lakini nataka tuende hivi." Wapi? Na mimi napikia azi yangu ameniambia nisitoke. Yani after nilichange nilikuwa nataka at least niingie kwa marriage nikuwe bibi mzuri.
We bibi mzuri.
Nilikuwa napenda ndoa. By the way, nilikuwa napenda huo mume, nilikuwa mke mzuri, nikiambiwa nifike mapema.
Submissive.
Unajua sasa ile kitambo ya umang'aa ya ghetto, unaambiwa na mtu tupata na umwambia wewe kwenda kufika mbele pikanga, wewe pika, watoto wakule hata wewe uko na mikono. Lakini sasa inataka at least kuwa na katabia ka unique, kufika mapema nafika. Sasa siku nilifika mapema. The guy, sister yangu akaniambia, by the way, mjamaa wako akitoka alikuwa amevaa aje? Nikamwambia alikuwa amevaa jeans ya brown, jacket ya brown, leather na viatu za caterpillar, na lebo ya brown. Akaniambia mjamaa, twende tukamwa, twende hivi tukaangalie. Kufika mahali alikuwa scene imefanyika, alikuwa ameuliwa, so tulipata kama anawekwa kwa gari. Pangu ilikuwa very shock kwa sababu nilikuwa nimeamua nataka kuwa wife. Nilikuwa nimeamua nataka kuchange, sitaki kurudi ile life ya kitambo. Sasa mjamaa amekufa. Kwani Mungu, mbona Mungu unanitenda hivi? Na mimi nataka kuchange. Kwani umeua Bwana? Nilikuwa na tena na bitterness na Mungu. Kwa nini Mungu umeallow? Ulinitumania nitoke, nimetoka, nimeolewa, nimeokoka. Why did you do this to me? Mjamaa juu alikuwa Muislamu, alikufa Sunday, Monday. Kwa police case, tukashughulikia mambo ya kutolewa risasi na nini, akazikwa on Tuesday. So mi maisha tena hapo, maisha nimeanza tena life ingine mpya. I was like, what? Nitarudi kwetu, nitafanya, nitarudi kwa street. Nasema sana nikirudi kwa street, watu watajua niliokoka. I remember nilijaribu kurudi mpaka kwa street angalau nitafute do, nifungue job niweze kujibu juu niko na watoto wawili sasa wataka kusoma, sitaki kurudi kwetu, nini nini. Hii ndoa haijawak tena, ndoa ya kwanza iliisha, hii ni ndoa ya pili, mume amekufa. Sasa nitafanyaje? Kujaribu kurudi kwa club.
Shikilia hapo.
Yeah.
Haya, tumefika ndoa ya pili, mume amefariki, haujui utafanyaje.
Yeah. Yeah.
Na tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.